Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Dam Hussein. Wakati akiwakaribisha wanachama katika mkutano wa BRICS ambao utafanyika huko Kazan, Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza mengi. Katika masuala muhimu aliyozungumza ni pamoja na kuizungumzia Marekani jinsi inavyozua hatari ya vita na wasiwasi duniani, lakini pia namna ambavyo migogoro mbalimbali inayoendelea ukiwemo wa Ukraine pamoja na ule wa Mashariki ya Kati, lakini zaidi namna ambavyo nchi za BRICS zinavyokuwa kiuchumi. Hotuba yake Rais wa Urusi Vladimir Putin ameeleza namna hiyo. Amesema Marekani inazusha hali ya wasiwasi duniani kwa kupeleka silaha barani Asia na kutishia Urusi na China. Rais Putin alisema katika mkutano wake na wakuu wa vyombo vya habari vya BRICS. Kwa mujibu wa rais, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimesababisha mgogoro unaoendelea wa Ukraine na zimeanzisha vita nyuma tangu mwaka 2014. Kadhalika amesema kuwa kauli za Ukraine kuhusu kuunda silaha za nyuklia ni uchochezi mwingine tu. Hata hivyo, kuhusu chokochoko za Marekani, anadai kwamba inazidisha hali ya wasiwasi ulimwenguni na kupeleka silaha katika mataifa mengi ambayo yanasababisha vita kupitia magaidi, lakini pia wanaitishia China na Urusi. Anasema wanaunda vituo vya ziada vya mvutano, wanapeleka silaha kubwa zinazotishia nchi za eneo hilo zikiwemo Uchina na Urusi. Marekani inaingilia kati masuala ya Asia yenyewe na kuwavuta washirika wake wa NATO pamoja. Inawafanya NATO kama mbwa wadogo walio katika kamba. Anazungumza hivyo Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mkutano na waandishi wa habari wa nchi za BRICS. Kuhusu suala la Ukraine, rais huyo wa Urusi Bwana Putin amesema nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani ndizo zinazosababisha mzozo huo kuendelea na wamemfanya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama vile mtumwa ambaye yupo vitani na asiyeelewa nini cha kufanya. Wanampa silaha lakini pia wanataka ili tu raia wake wazidi kuuawa na kusababisha majanga ya ulimwengu, kisha kueleza ulimwengu kwamba ni Putin na Urusi ndio iliyosababisha majanga hayo. Nikumbushe tena, mnamo mwaka 2014 nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zilipanga kuunga mkono mapinduzi ya kijeshi nchini Ukraine. Kauli za Ukraine kuhusu silaha za nyuklia ni uchochezi mwingine. Hii ni uchochezi hatari sana, kwani bila shaka hatua yoyote katika mwelekeo huu itakabiliwa na jibu linalofaa. Urusi ina uwezo wa kufuatilia harakati zozote kuelekea kupata silaha za nyuklia za Kiev. Haiwezekani kuficha. Urusi iko tayari kufanya mazungumzo juu ya suluhu la amani la mzozo nchini Ukraine, lakini kwa kuzingatia makubaliano ya Istanbul. Urusi inafahamu kwamba mzozo unaoizunguka Ukraine unaokera katika masuala ya kimataifa na Moscow inataka kuutatua kwa amani haraka iwezekanavyo. Urusi inataka suluhu ya amani nchini Ukraine hasa kwa sababu inawajali wanajeshi wake. Mgogoro wa Ukraine uko mbali kumalizika, hali si rahisi. Mgogoro huu wa Ukraine uko mbali sana kumalizika na ni kwa sababu tu ya nchi kama vile Marekani ambayo ndiyo inauzidisha mzozo huu. Ni wakati ambapo mzozo huu ungeweza kumalizika kwa urahisi kabisa, lakini kutokana na namna ambavyo Marekani imekuwa ikitia doa katika kumalizika kwa mzozo huu, ni rasmi kwamba si rahisi kwamba mzozo huu unaweza ukaisha. Juu ya vikwazo, rais huyo wa Urusi Vladimir Putin amesema Marekani inapaswa kufikiria kuhusu uhusiano mbaya na Urusi na athari mbaya kwa dola kutokana na vikwazo vyake. Utaratibu wa kimataifa, Urusi imesema haitaki kupanga upya ulimwengu na kuibuka kwa vituo vipya vya nguvu ni mchakato wa asili tu ndio unaoweza kufanya hivyo. Hii inatokea kwa kawaida. Tunasema tu kwamba huu ni mchakato usioepukika na lazima tuitikie sawasawa. Juu ya makazi katika sarafu za kimataifa, rais huyo amesema Urusi haikuacha dola kama sarafu ya kimataifa, lakini ilikataliwa kutumika, na asilimia 95 ya shughuli za kibiashara za washirika sasa ziko katika sarafu za kitaifa. Urusi itawapa washirika wa BRICS kutumia sarafu ya kidigitali katika uwekezaji. Hata hivyo, juu ya suala zima la Mashariki ya Kati, amesema Israel haitaweza kulitatua suala la Palestina kupitia uchochezi wa kimaada kwa Wapalestina pekee, kwani masuala ya kiroho ni muhimu vile vile. Anasema, ninaamini kwamba pamoja na masuala ya kimaada tu, kuna pia masuala yanayohusiana na nyanja za kiroho na historia.
Pamoja na matarajio ya taifa moja au jengine linaloishi katika maeneo fulani. Suala hili ni la kina zaidi na gumu zaidi. Wapalestina hawataondoka. Hii ni ardhi yao na mtu lazima aelewe hili. Hakuna anayependezwa na mzozo huo wa Mashariki ya Kati na inawezekana kabisa kuupatia ufumbuzi. Hali kati ya Israel na Iran ni ya wasiwasi. Urusi imesema inawasiliana na nchi zote mbili na inatumai kuwa mabadilishano yasiyoisha ya mashambulio kati yao yanaweza yakakoma mara moja, licha ya kuona kwamba bado Israel ipo katika mpango wa ulipizaji wa kisasi juu ya kile kilichofanyika Oktoba mosi, kwamba walishambuliwa, kwa hivyo wanahitaji kurudisha ama kufanya kisasi dhidi ya nchi hiyo ya Iran. Lakini kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, anaamini ni mchakato ambao unaweza ukafanyika na kila mmoja akaridhika juu ya kutolipiza kisasi, kwani inaweza ikasababisha vita ikawa kubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, amezungumzia uwezo wa BRICS katika uchumi. Anasema uchumi wa Urusi, India pamoja na Uchina na Saudi Arabia utaonyesha kukua kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata katika mataifa mengine ya Afrika na yale wanachama wa BRICS na kusini mashariki mwa Asia. Anasema BRICS inafanya asilimia 45 ya idadi ya watu wa dunia, ikichukua asilimia 33 ya ardhi. Inawakilisha ukuaji wa mara kwa mara wa mauzo ya biashara. Katika baadhi ya maeneo, jamii ya binadamu haiwezi kuwepo kabisa bila ya nchi za BRICS. Ninamaanisha masoko ya chakula, nishati, lakini pia katika maeneo ya teknolojia ya juu, hasa katika maendeleo ya akili ya bandia na matumizi yake. Sisi sio tu kupata ujuzi, lakini katika maeneo fulani tunakuwa viongozi. Idadi ya wanachama na wafuasi wa BRICS inazidi kuongezeka. Nia ya shughuli za chama ni kubwa sana. Angalau mataifa 30 ya dunia yanataka kujiunga na shughuli za BRICS hivi karibuni. Lakini katika hatua hii sisi pamoja na wanachama wote wa shirika tunapaswa kuzingatia msimamo wetu kuhusu upanuzi wa shirika hili. Bila shaka hatutamsukuma mtu yeyote. Hakika mlango wetu uko wazi na yeyote anaweza akajiunga na kuwa mwanachama wa BRICS. Makubaliano baina ya mataifa ya BRICS yanahitajika ili kufanya uamuzi juu ya upanuzi zaidi wa jumuiya hii. Bila shaka maafikiano yanahitajika katika suala hili, na tutaikanyaga njia hii kwa uangalifu tukiongozwa na kanuni mbili, na ya kwanza ikiwa ni pande nyingi na ya pili moja, ufanisi wa ushirika katika kutanua BRICS. Ushirikiano wake pamoja na Uchina. Amesema ushirikiano kati ya Urusi na China ni moja ya vipengele muhimu vya utulivu wa kimkakati wa kimataifa. Urusi inashika nafasi ya nne kwa sehemu yake katika mauzo ya biashara ya Uchina ambayo inanunua rasilimali za nishati ya Urusi kwa raha. Moscow inakaa nje ya uhusiano kati ya Beijing na Washington, lakini pia ni wakati ambapo nchi hizo zimekuwa kiuchumi kupitia urafiki wa siku nyingi. Juu ya mahakama ya kimataifa ya jinai, Rais wa Urusi amesema nchi nyingi za ulimwengu hazitambui mahakama ya kimataifa ya jinai. Shirika hili halina umuhimu wa ulimwengu wote. Ni rahisi sana kukwepa hati ya kukamatwa kwa mahakama ya kimataifa ya jinai iwapo itahitajika. Maamuzi ya aina hii ni rahisi sana kukwepa kama kipande cha keki. Hakuna ambaye anaweza akanikamata, hakuna ambaye anaweza akaniingiza katika hatia. Sisi sio wanachama wa ICC, hakuna mtu ambaye ataweza kutufuatilia. Ni uamuzi wetu kufanya lolote, na iwapo atatokea basi tutamshughulikia kikamilifu. Ni maneno ya Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati akihutubia kupitia vyombo vya habari vya wanachama wa nchi za BRICS. Mtazamaji, kupitia hotuba hii ya Rais wa Urusi Vladimir Putin, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.